Amini mtu mwenye habafungi yake njia.
Ndio.
Juu Yesu aingie mtumbo ya Maria, hakuingia munjia ya batoto yote.
Yes.
Batoto yote juu baingie mtumbo ya bamama yabo. Batu bakubwa banajua batoto binakuwaka ye juu baingie mtumbo.
Ndio.
Lakini Yesu ye juu aingie, Maria hakufanya yenye bamama yote banafanyaka.
Aha. Yes.
Maria kwa kusikia Yesu akaingia mtumbo.
Yes.
Manake kwenye wengine juu baingie njoo batokake, Yesu yeye akaingia.
Yes.
Siku ya kutoka njoo anatoka kawaida kama watu wengine.
Yeah. Yes.
Kuna watu walikufungia njia katikati ya bakubwa, lakini batakukutana huko katikati ya wale bakubwa.
Aha. Yes. Amen. Avance prophète.
Ile ni mutoto. Yesu akarepete ile ile siku anakomala.
Ndio.
Siku ya kufufuka banafunzi balijifungia mshambre, balifunga madirisha na balifunga milango, lakini Yesu akachomoka katikati yao akawaambia, amani iwe nanyi.
Yes. Aha. Yes.
Nadhani mwalikuwa na fungulo, asema mbona niko na fungulo, mbona alipitia wapi?
Yes.
Njoo vile baliwaza iko na fungulo ya maisha yako, babakiane nayo, utatokea tu, utaonekana.
Amen. Amen.
Ambia jirani utaonekana hata balifunga njia.
Utaonekana hata walifunga njia.
Anagusa fungulo, mbona niko na fungulo, alipitia?
Wapi?
Njoo utaenda wanasema ni mlozi. Haiko mlozi. Sie ni generation ya mai. Hata munafunga njia tutapita tu.
Amen. Yes.
Bali kufungia mariage mbele hii mwaka ishe, bataona huko murushungi dada yangu.
Yes.
Bali kufungia biashara mbele hii mwaka ishe, bataona visa ya Dubai inafunguka na unaenda Turkey, unaenda Dubai, unaenda China, biashara inaendelea.
Aha. Amen.
Fanya na mimi hivi useme vitaendelea. Sema hakuna mtu atanifunga, hakuna mtu atanizuia, nitavuka ngambo ingine.
Taendelea. Hakuna mtu atakayenifunga. Hakuna mtu atanizuia. Nitavuka ngambo ingine.
Enode.
Yesu.
Kuko wenye abafungie njia. Kama walikuwa hawajue sie tuko kizazi ya mai. Bwana wetu alitobolewa, damu na mai ikatoka. Mai habaifungi yake. Hata ufanye aye itatoka tu. Ikipata tu ataka tundu kadogo, inaanza tosha toni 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 toni. Surtout kama ni robinet. Plus mai iko naingia, hata ulitia mkisima. Saa itayala unaanza ona inageuka mtoni mkubwa, inaanza enda arose fasi na fasi. Boba bakie tu na ile kufungia, batakutana tu uko naendelea. Lakini mbele ya hii lazima tuitike, tulelewe, tushuke chini ya neema ya wengine. Ambia jirani, itika bakufunze. Mwambie mimi najua uko wakiana. Ça c'est profond. Mardoché, Biblia haisemi kama alikuwa wakiana, hakukuwa bogar. Esther ndio alikuwa mrembo. Lakini juu Esther aliitika lelewa na mwenye habaseme wiana yake, akageuka njia ya kuingia munyumba ya ufalme. Mungu anaweza kufikisha mbali, lakini juu ufike kule mbali kuko watu be Mungu atakupitisha hako. Hata Yusufu juu akutanane na Farao, ifale akutanane na ule mwenye alikuwa wanamuitaka échanson, yake mwenye iko charge na kukunyisha mfalme kikombe ya divai. Hakuna kwenye utafikaka bila kupitia mtu mwingine. Joshua mbele ya kuwa mtumishi wa Mungu alianza kuwa mtumishi wa Musa. Wewe nani unakuwa mtumishi wa nani? Unajua kuitwa mtumishi maana boy. Boy. Msituone tunahubiri hivi. Ilifika wakati yenye unatembeaka na watumishi, unawarepasere, unawatengenezea, unasire viato yao, unabafulia mpaka leo gisi tuko hivi. Ni juu kamera iko kwa siwezi semea kwa kamera. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika wakati nyingine tuko natembea, unaenda na mzee fasi yote. Mpaka watu wanasema mnaenda nyuma ya ule mzee, mko nafanya nini? Wao walikuwa hawajue mbele uitiwe mtumishi wa Mungu, anza kuwa mtoto ama mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mbele ya kuwa Mwokozi alikuwa mtoto wa Yusufu Murandambao. Mnajua kama yuko Yusufu njo babake na Yesu. Si unajua hili? Sio wote tunaijua. Lakini Yesu aliitika aite Yusufu papa.
Bien. Na Yusufu peke anajua huyu haiko hakuwe wangu. Mimi nakuwaka naye juu malaika aliniempoza kai. Lakini Yesu anakuwa anamuita papa. Tena hapana ya uchimbi ya kweli. Mpaka siku moja bikaanza panda Yesu anabatoroka na iko na 12 ans. Anabatoroka naenda mwekalu. 3 jours wanamtafuta wanamkosa. Siku wanampata wanamwambia, "Ayo unaweza tufanyizie vya hivi. Usikuwa natoroka toroka tena." Akawaambia, "Ah, mimi nilikuwa katika nyumba ya baba yangu. Mnanitafuta wakati niko mnyumba ya baba. Maana nikutasema vie hata mimi nakuita papa. Mais vrai père yangu. Tuko pamoja." Lakini Yesu aliitika alelewe. Kama Yesu analelewa, mpaka ukisoma Luka sura, nafikiri sura 2, inazungumza vile Yesu alikuwa anakomaa kwa umbo, kwa hali, aseme na hekima, na alishuka chini ya unyenyekevu ama uongozi wa wazazi wake. Kama Yesu anaongozewa, mie na wewe tusiongozewe juu ya nini? Unafika kwa MCPM na mimi nishapanda. Ndiyo nilishaka panda kabisa. Mkwe na niheshimia umu. Heshima haionekanake, habakupatia heshima juu naisema. Heshima wanaikupatiaka juu ya tabia na vyenye uko nafanya. Kuko vyenye unaweza fanya hata hautuambie tukuheshimie, vyenye unafanya tu binatusukuma tukuheshimie. Sijue kama tuko pamoja. Jambo la pili uandike haraka juu ya maisha ya Joshua ni hii. Joshua ni mtu mwenye alikuwa anavumilia utukufu na mafanikio ya wengine. Sema na mie, ya kwanza alikuwa mtumishi wa Musa. Ya pili sema alivumilia kuvuma ya mwingine. Hapa njo probleme iko. Watu mingi habavumiliake saa wengine banabarikiwa. Batu mingi habavumiliake saa wengine banajulikana. Hata we haujulikane, mwenzako akijulikana, hauna haja ya kumsikilia wivu. Shukuru tu Mungu kwa kuvuma yake. Juu kujulikana yake maana ni kusema apre yeye ni mimi. Ngwani baoneshe bilikuwa mzee. Musa alikuwa naenda omba siku 40 kumulima, hakuwa naenda yeye peke. Ukisoma Biblia alikuwa naenda na Joshua. Si ni vile? Lakini kule kumulima munawaza Joshua na alikuwa haombe. Hauwezi enda na muombaji ushindwe omba. Sasa sabiko naomba, Mungu akianza ongea hata ongea na Joshua. Anaongea njoo na Musa, tambala msura. Lakini Joshua mwenye alikuwa na Mungu kule kuutukufu, yeye balikuwa namuona hivi. Maana sura yake haileti hata utukufu yoyote ile haiogopeshe mtu. Munawaza kuna balivunja Joshua moyo. Hata biandikio kwa walikuwa wanamwambia unaenda fani na ule kumulima. Mwenzako iko narudia na vuma, ona wewe ikabodi hakuna mabadiliko. Lakini napenda attitude ya Joshua. Joshua tabajibia, mina banana naye na mina itika Mungu amubariki juu apre yeye kubarikiwa. Ule mwenye iko anamubariki na mie iko na niona. Mungu hawezi ishia tu kumubariki yeye peke, iko siku na mie ule Mungu atanibariki. Ukitaka uishi bila tension, kuwa navumilia baraka za wengine, kuwa navumilia maendeleo ya wengine, kuwa navumilia mafanikio ya wengine. Bulozi ya kwanza ni kusikia wivu saa mwingine anashuhudia. Lakini baraka hata unapigwa mwingine anashuhudia, unasema haleluya. Ule Mungu sana ona vile anasema ana haki naye ya kutendewa sasa. Na ule Mungu kama ulishaona wengine wanashuhudia hapa, mwi 21 jours na wewe ikuwe turu yako, ikuwe zamu yako na wewe kushuhudia.
Amen. Amen.
Kama tuko watu 10, mmoja akibarikiwa tutabakia ba 10 basi. Tunabakia bangapi? Bakenda. Mwingine akienda tunabakia bangapi? Manake hata siyapatiliwa na Mungu, hata siyakumbukiwa na Mungu, kadiri Mungu iko nakumbuka bapembeni yangu, kadiri mimi niko nasogea na mie kubaraka. Oh, ndio maana wanaotangulia waache watangulie, narudilia tena.
Yes.
Musafina ya Noa manyama zote hazikuingilia limwa musafina.
Ndiyo.
Kuko balikimbia mbio na kuko balikia pole pole. Bakobe yabo habakuwake na vitesse.
Ndiyo.
Nakumbuka ile siku mukironi ilikuwaka Mimi nasikia cheval na kiambia kobe, nyie bakobe na kwenda yenu polepole, garika itakuya itabauia nje na kwenda polepole. Mie Mungu alinipatia vitesse, mimi nabaacha kwa heri. Sikia jibu ya kobe, bwana punda, bwana farasi, wewe unajua kimbia, mie sijue kimbia, tangulia tu, lakini mimi najua kitu moya. Mungu alisema nasi bakwenda polepole, mulango haitafungiwa kama hatuyaingia. Nikiongea na mtu moya, hata wengine batangulia mubaraka, Mungu mwanabarikiaka hayakufa, angali mzima na angali anaweza kukubariki.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hii furahia tu mafanikio ya wengine, nipande nisipande.
Yes. Panda.
Mwaliingia wa kwanza msafina, banani walimuona msafina? Munijibi. Mwaliingia wa kwanza msafina, banani walimuonaka?
Okay.
Banani walimupigia mikono? Si bure. Lakini mwaliingia wa mwisho, banani walimuonaka?
Wote.
Wote walitangulia. Wanaona vile mlango inafunguka iko naingia mpaka vile taikala. Wote waliokutangulia ni zamu yao kuona vile Mungu atakuheshimisha, kuona vile Mungu atakuinua, kuona vile Mungu atakupatia ushuhuda.
Amen. Yes. Amen.
Sema bianze saa hii, saa hii baba.
Vianje sai sai baba.
Kitu ya tatu kwa maisha ya Joshua. Kitu cha tatu, Joshua atalilelewa na baba yake nabii, atalivumilia baraka yake. Huyu Joshua, jambo nalipenda sana, hakuanza vyake mpya, aliendelesha kazi ya baba yake. Kwenye Musa aliishia, njo kwenye Joshua alianzia. Ambia mwenzako usikuwe na haribisha vyenye wengine walitumikia miaka na miaka, lakini kuwa na viendelesha. Kuko watu hapa ni ba expert mu critique, hata baisha fanya miaka mingi, ona maerere zapata banafanya. Wewe unatafuta tu makosa ya watu, hauonake na uzuri yao. Hauwezi kutana kazi kubwa saa hii huduma hivi kisha useme habayafanyaka kitu. Hapana. Joshua mzee, saa yenye banafika Musa mbele ya kufe, anaombea Joshua, anamwachia koti, anamwachia roho ya Musa. Mbele Musa akufe, Mungu anamuonesha Kanana ile hautaingia. Joshua akusema gisi Musa anakufa, acha nirudie tena Misri, niende anza zero. Joshua alijua heshimia miaka 40 yenye Musa alitembea na Mungu na watoto ya Israeli mchanga. Ukikutana mtu alikutangulia, hata kama anatafuta angamia sai, usione saa vile hayafanyaka kitu. Kuna mambo alishakafanya, wenda wewe bakikwambia uifanye hauwezi weza. Hii ni hekima kubwa, iandike. Ukiona mzee anatoka mpori na hauyaingia, ukutana na lobana hawa na lumia lumia juma mibe limulumiza, usimucheke na kusema mzee ulilumia ae, juu hauyaingia ndani ujue realite ya mpori. Mpori muko realite mingi sana. Ukiona mtu anatoka mbali, heshimia ae na usitaki haribisha vyenye alifanya. Jifunze kwa ule mtu juu ujue gisi utaenda mbali zaidi. Mungu akikutia mbele ya mtu hata iko na makosa, kuna vitu vizuri alifanya, makosa yake kusaidie ujichunge juu usianguke saa yeye, na nguvu zake zikusaidie juu wakati unataka anguka ukumbuke alifanyaka hivi akafaulu, na mimi naweza fanya vile mimi nafaulu. Sijue kama tuko pamoja kabisa. Kinaeleweka? Sasa ambia jirani usikuwe na uwa kazi za wengine, kuwa naziboresha, kuwa naziameliore. Kuko vyenye hatupashwe vuta, tunapashwa njoo kuvitengeneza mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Joshua hakusema mimi naanza zero. Tena hii ni hekima kubwa. Joshua angepima tu kufanya buyuwai aseme mimi nataka anza gisi Musa amekufa, tunataka enda anza zero. Hakuna njia ya kurudia Misri. Kurudia Misri ifo kupasula bahari ya Shamu. Na Joshua hajue siri ya kupasula bahari ya Shamu. Joshua anaweza pasula Yordani. Yordani haiko bahari. Yordani ni mtoni ya kabambi, lakini bahari inabakia kubwa kuzidia Yordani. Donc kuko vyenye mtu akifanya, hata wewe utafute visabote hauwezi vifanya saa yeye. Fanya vyenye utaweza na heshimia vyenye mwingine alifanya. Usitakake cheza na exploit za mwingine juu wewe hauwezi weza.
Oh, na siku taingia mwayo njo siku takufa. Nipe amena nikupe connaissance kuu.
Amen.
Nani mwalikata kichwa ya Goliath? Me mnajua Daudi alibebea nani kichwa ya Goliath? Alibebea Sauli. Ah. Sasa Sauli, ukibeba kichwa ya mtu mwe haukuua, ujue kama wenye ule mtu watakuwa na winda kichwa ya mwenye iko na kichwa mtu wao. Eske mnajua kama Sauli sali kufaka Bafilisti balikata kichwa ya Sauli bakaitia kulupango? Juu ya nini baliikataka? Ni juu Sauli alikimbilia kichwa ya Goliath mwenye hakuua.
Mwalimu.
Ambia jirani usikuwe na jitapia vyenye haukufanya. Acha mwenye sifa apate sifa zake. Na wewe tafuta yako, siku moja Mungu atakufanyisha hayo na wewe banakutapa. Saba na mke wanaimba, Sauli aliua 1000, Daudi aliua ngapi?
10.
Mnajua inamaanisha nini? Kulangasha ba pasteur, Sauli ni cha 10 ya Daudi. Hamunisikie? Njoo vile.
Ndio.
Sauli aliua ngapi? 1000. Daudi akaua ngapi?
10,000.
10,000. Manake juu upate Daudi mumoya, ifo ulete ba Sauli ba 10. Sasa huu Sauli ko nabeba kichwa ya mtu mwenye aliua 10,000. Njoo vile taifa ya Filistini iliwinda Sauli mubaya sana. Ambia tena jirani, vyenye haviko vyako usiviparamie. Hii ni siri. Kama ona kuwaka naturel, ukiona makiaje haikukamataki, omo ukwe na bakia naturel.
Amen.
Achia beba najipodoaka. Na we dadangu, kama unaonaka sio najipodoa njoo binakamata. Usiko na fire ya bakia naturel sasa uko mkitanda na sasa uko kwenu, umesona tatembea, jipambe bien, haiko mubaya.
Avasi.
Oh, anapenda vala vitambala binakuona. Unajua Jona na kivalaka kama tu anapendeza ile inatosha. Haina maana uingilie maisha ya watu. Hauwezi. Haya, nipe amena nikwambie kitu di.
Amen.
Probleme za mzee Josue bakizinipatia mimi naweza zikimbia. Na mimi bakimupatia zake zangu plutôt, sama anaweza zikimbia. Mnakumbuka Yesu alifungula mtu mwivi wa mapepo, ule mwenda wazimu wa Dekapoli.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema sasa Yesu aliwauliza nyinyi ni wanani? Wakasema sisi ni legio. Legio manake ni basoda 6000. Maana yeye alikuwa na pepo 6,000. Sasa ona maajabu. Yesu sana tazi tosha. Pale kulikuwa nguruwe 2,000. Nguruwe 2,000 zikapokea pepo ngapi? 6,000. Maana kila nguruwe libeba pepo ngapi ngapi? Tatu tatu. Mtu ule bwana alikuwa anajikata na visu lakini na majiwe, lakini hakujiuaka. Pepo zake si mile hazikumuuaka. Lakini nguruwe si alibeba tu pepo tatu musi mile zote zikaenda jitupa mumai. Manake uko mzigo haiyauaka mwenzako, sasa unamtamaniaka bakikupa mzigo yake unaweza kufa.
Yes.
Kumbe bakia na maisha yako, tosheka na yako. Na ile mzigo wako Mungu akumalizie nayo.
Amen.
Aliyesema njoni kwangu nyote mnaolemewa na kusumbuliwa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Aha. Yes. Aha.
Mupatie mizigo yako leo. Ile magonjwa yako aibebe, ile laana yako aibebe, ile kushindwa yako aibebe, ile umaskini yako aibebe, ile laana aibebe.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Kumsalaba alisema yote ime.
Kwisha.
Ndio maana nasema kwisha umaskini, kwisha upangai, kwisha magonjwa, kwisha vita.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Sasa lazima uishi heshima na utukufu ya Bwana.
Amen.
Lalamika tena, sema saison.
C'est ma saison. Power.
Nikwambie ni saison yako ya kuimba wimbo mpya.
Amen.
Ni saison yako ya kushuhudia Bwana.
Yes.
Ni saison yako na wewe ya kutembeza magari za bei. Ni saison yako na wewe ya kuvala gisu unataka.
Amen. Oh, yes.
Ni saison yako ya kulala munyumba yenye unatakaka. Ni saison yako ya kuenda safari fasi yote unataka.
Amen. Yes.
Aliye mtu wa uzima kule nje, nipe amena zaidi. Na humu ndani amina.
Amen.
Bwana izihirishe.
Ninainua mkono ya kushoto yako.
Aha.
Neno la Bwana linasema ndani ya kushoto muna utajiri na muna utukufu.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Ninaomba utukufu na utajiri viambatane na maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema viambatane na maisha yako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kila mwe balibandikaka umaskini, mina ivula, mina bandula ile umaskini na kubandika utajiri kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea.
Ikala kidogo.